Jumapili tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumapili ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mwinyi Zahera asema Makambo moto kuotea mbali. Ni kocha wa Yanga huyu akimsifu Makambo kuwa ni mchezaji mzuri na anajituma, kuwa ni mchezaji ambaye anatakiwa ni mchezaji ambaye anatakiwa kukaa naye mbali kwa kiwango chake. Baba akanusha Hazard kwenda Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbeya City si mchezo, yasema Simba kuivaa kesho Taifa, huku kocha akiipa heshima kubwa kwa kuelezea kiwango chao. Hawa ni Simba wakiipa sifa timu ya Mbeya City kuwa wako vizuri. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo aomba uraia akipiga Taifa Stars. Ramsey isahau mjadala mkataba mpya, asema Unai Emery. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema klabu za badili msimamo mwenyeji kuchukua mapato. Baada ya kuona hali itakuwa mbaya, sasa wameamua kubadilisha mawazo kuwa wale bwana tugawane tu kama ilivyokuwa zamani. Maana ilikuwa imeshaamuliwa kuwa kila timu itakayokuwa nyumbani ndio itakayochukua mapato yote, lakini sasa baadhi ya timu zimeona kuwa hali itakuwa ni mbaya zaidi, hivyo ni bora tugawane. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema fuko la mkwanja Yanga Sports Club la tuna, na maana ile michango kidogo sasa imeweza kuongezeka. Madi awataka Watanzania kumwombea Ommy Dimpoz, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Twiga Stars mabingwa East Africa Twiga Stars wameweza kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki. Na habari nyingine nasema Uganda Ethiopia vitani tiketi CAF Under 17 leo. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yavamia Kigali kibabe, Makambo apeleka hofu Rayo. Na habari nyingine nasema Okwi Dilunga fiti kuivaa Mbeya City na uchaguzi Simba wazidi kunoga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera mkabidhi Manji majina matano. Majina matano ya nini? Dirisha dogo. Haya bwana, unaona mambo Yanga mambo hayapoi. Habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal yailaza Arsenal yaanza vizuri ligi. Arsenal yaanza ligi ikishinda goli 3-1 dhidi ya West Ham, na Man City yabanwa na Wolves ikitoka 1-1. Habari nyingine katika gazeti nasema do we know him? Madrid kama sio Mbappe basi Neymar. Haya, Madrid sasa wanaendelea kuongeza spidi ya kutaka kumng'oa Mbappe ama Neymar, lakini hali ndio kama hivyo kwamba ilikuwa imeshaonekana kwamba ni ngumu. Kocha Yanga achambua dakika 270 za Makambo. Ni vile ambavyo anaweza kumsifia kuwa yupo vizuri zaidi. Na habari nyingine nasema Rooney anunua ugomvi wa Pogba na Mourinho. Rooney ashaondoka Manchester United, sasa ananunua ugomvi wa Pogba na Mourinho. Mwisho gazeti hilo Dimba unapamba na habari kubwa inasema Arsenal yaanza ligi, yaipiga West Ham 3-1. Manchester City ngoma ngumu. Gazeti la Dimba katika ukurasa wa mwisho, kocha Madrid auponda mpango wa mabosi La Liga. Na gazeti la mwisho ni gazeti Sport Extra lenye likipambwa na habari kubwa inasema Manji abadili mambo sita Yanga. Mambo yapi hayo? Basi ni gazeti lako ila Sport Extra uweze kufahamu kwa undani zaidi. Wachezaji waahidi surprise kwa mashabiki. Wachezaji wa Yanga waahidi surprise kubwa kwa mashabiki wao. Na habari nyingine nasema Manji afanye ukaguzi mkubwa klabuni. Haya, na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi aishi kifalme da ni zaidi ya Makambo. Okwi aishi kifalme da, nyuma yake kuna gorofa moja kubwa. Kadhani kwamba sasa amejenga gorofa kubwa magazeti bwana. Haya bwana. Habari nyingine katika gazeti nasema huyu Makambo Kagere akae mbali. Huyu ni mzee Akilimali akimvulia kofia Makambo kwamba kiwango chake si mchezo, bado ni kijana ana nguvu.
Ana uwezo binafsi, anaweza kujituma. Haya. Mourinho sio shwari huko mzee baba. Mourinho hali sio shwari huko mzee baba. Vipi tena mambo yamekuwaje huko ndani ya Manchester United? Gazeti hili likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa, nasema Manji abadili mambo sita Yanga. Ni yapi hayo basi mambo sita ambayo Manji ameweza kubadilisha? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra kwa siku ya leo Jumapili tarehe 26 mwezi wa 8 2018, likiwa ndio linahitimisha zile kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumapili tarehe 26 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii kila siku usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kupata notification kila wakati tunapokuwekea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumapili njema.